Jambo, bila shaka uko vyema, karibu. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Zikiwa zimesalia siku tatu kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima utakaozikutanisha Azam na Simba, ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Almasi Kasongo ameweka wazi sababu zilizosababisha mchezo huo kuchezwa visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex.
Tulipokea barua ya kutoka Azam ya kuomba huo mchezo kuchezwa katika uwanja wa New Amani Stadium na msingi wake ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Waliomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa michezo yao miwili ya Simba na Yanga. Ndio status ya Azam ilivyo, kwamba kwenye ile michezo mikubwa ya Simba na Yanga badala ya kuichezea katika uwanja ule wa Azam Complex, wenyewe waliomba watakuwa wanachezea katika uwanja ambao ni mkubwa, kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bahati mbaya wamiliki wa uwanja kwa mazingira ya uwanja yalivyo hawakuweza kuwaruhusu kutumia huo uwanja kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo hawakuwa na option zaidi ya kuomba uwanja wa New Amani. Na kwa sababu kanuni zinaturuhusu, hakuna sehemu inazuia kutumia viwanja vya Zanzibar kwa ajili ya matumizi ya michezo yetu ya ligi kuu na ligi ile ya Championship na First League. Kwa hiyo hatukuona kuwa na kipingamizi chochote. Kwa hiyo tosha kusema kwamba huo mchezo utachezwa tarehe 26 katika uwanja huu ambao nimeutaja wa New Amani.
Ni kufahamishe tu kuwa tayari tiketi za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa kwa njia ya mtandao, na haya yanathibitishwa na Almasi Jumapili Kasongo, mtendaji mkuu wa TPLB.
Kama bodi, wasimamizi, waendeshaji, taratibu nyingine zote za kiusimamizi wa matukio ya aina hiyo zinaendelea, kwa maana ya namna gani ambavyo tiketi zitapatikana, bei zake, kwenye vituo gani. Wenzetu wa N-Card kwa maana ya data center wanaendelea na hilo zoezi na wamejipanga na tayari wametangaza tiketi ziko mtandaoni zinaendelea kuuzwa. Logistics za maafisa wa huo mchezo tayari wameshapatikana, kwa maana ya waamuzi, kwa maana ya maafisa wale ma general coordinators ambao watasimamia huo mchezo. Lakini tosha kusema kwamba taratibu nyingine zote za kikanuni na za kiutaratibu zimezingatiwa. Kwa hiyo kilichobaki ni kuona namna gani ambavyo timu zinasafiri kuelekea huko visiwani Zanzibar kwenda kutimiliza takwa hilo la kikanuni, kwenda kutimiliza hiyo ratiba ambayo tulitangaza hapo awali. Yes, itakuwa ni mara ya kwanza matumizi ya kanuni tunatumia katika uwanja tofauti na viwanja vyetu Tanzania bara, lakini kama nilivyowahi kusema huko awali kwamba maamuzi ya kutumia viwanja vya Zanzibar kwa ajili ya ligi zetu yameutazama zaidi mpira, yametazama zaidi mpira, yametazama zaidi hitajio la wakati tuliokuwa nao na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu watu wa mashabiki wa Zanzibar, ni imani yangu mashabiki wa Tanzania bara wataungana kwa pamoja kwenda kusapoti timu zao ili tuweze kuwa na tukio bora katika matukio ambayo tumekuwa tukiyasimamia week in week out.
Ni Almasi huyo Kasongo, mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania. Lakini kwa kule visiwani Zanzibar, katibu mkuu wa shirikisho la soka visiwani humo Hussein Ahmada ameelezea kuwa maandalizi ya mchezo wa Mzizima Dabi kati ya Azam na Simba yanakwenda vizuri, huku akiongeza kwamba kupelekwa kwa mchezo huo mkubwa visiwani Zanzibar kunaongeza hamasa kwa mashabiki wa soka kujenga utamaduni wa kuvijaza viwanja. Mwandishi wetu Mtumwa Saidi anakuja na taarifa ya kina.
Hayawi hayawi sasa amekuwa Mzizima Dabi mara hii inachezwa katika uwanja wa New Amani Complex. Azam FC inamkaribisha Simba Sport Club katika uwanja huu. Azam akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Kubwa wanaotafuta hapa ni pointi 3. Nimezungumza na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu visiwani Zanzibar, ameelezea hatua ya maandalizi kuelekea mchezo huo.
Hoja kubwa iliyokuwa sasa hivi kwa wadau ni viingilio, kutaka kujua kiingilio itakuwaje, itakuwa vipi, lakini niseme tu kwamba Tupo katika hatua za mwisho kukamilisha makubaliano, taratibu za kutangaza viingilio. Kwa hiyo muda wote kutokea sasa tutatangaza viingilio kupita katika platform mbalimbali za habari, ikiwa katika social media na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo washabiki wasiwe na wasiwasi, viingilio vitakuwa rafiki sana ili kutoa fursa kwa mashabiki wengi zaidi kuja kushuhudia huu mchezo wa Mzizima Dabi kwa mara ya kwanza katika historia ya ligi ya NBC.
Ujio wa mechi hii, mashabiki mbalimbali visiwani Zanzibar hawakuacha kujitamba kuhusiana na mchezo huo.
Dabi itakuwa ni mzuri kwa sababu ukiangalia wote ni mafundi, kila mmoja anahitaji pointi 3 katika mchezo huu, mradi yake sawa katika mazingira ya mbele, au sio? Lakini nina imani kwa Simba ile iliyokuwepo sasa hivi, Azam hatoki.
Gemu hii itakuwa tamu kuliko hata gemu za Simba na Yanga kwa sababu zina ubora wa aina. Kwa sababu gani? Azam wametolewa katika mashindano ya Kafu na Simba wameingia group stage. Kwa hiyo Azam wanataka waonyeshe kwamba sisi tumetolewa tu kwa bahati mbaya, kwa sababu Azam kikosi chake ni bora sana.
Mkapa ni tanuri la moto. Mwarabu kafa pale, kwa hiyo wao wameona bora wakimbie waje huku, lakini huku kuna maafa alitokea, Yanga alifanya maafa, Balali alifanya Yanga. Sasa Azam kitakacho kuja kumkuta, watusamehe Azam TV na Azam Media yote itusamehe. Azam atakumbana na zahama kubwa hapa, mnyama anatisha.
Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Naam, ni taarifa hiyo kuelekea Mzizima Dabi. Lakini mapema hapo ulimsikia katibu mkuu wa ZFF Hussein Ahmada akigusia kuhusiana na swala la tiketi lakini tayari ni kufahamisha mchakato kama ambavyo tumeeleza hapo mwanzo umeshaanza. Hivyo mashabiki, fursa ni zenu kuanza kununua tiketi kwa njia ya mtandao. Lakini bado tungali tunautazama mchezo huo na nikufahamishe baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanasema Zanzibar ni nyumbani kwao, hivyo wanaitahadharisha Azam FC wenyeji wa mchezo huo.
Mara mwisho Azam tumefunga bao 3 Benjamin Mkapa kama unakumbuka, kuna NBC Premier League ambao mechi ya kwanza tulicheza nao katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, tukatoa nao sare ya 1-1. Prince Mpumelelo Dube alifunga goli pamoja na Clatous aliweza kufunga goli la faul 1-1. Kwa hiyo niseme tu haitakuwa mechi nyepesi kwa ubora ambao Azam wanao, lakini msimu huu Azam wameanza vibaya. Wameanza na draw 2. Juzi ndio wamebahatika wamkuta kibonde wake kwa mpiga bao 4. Niseme tu ili uweze kuwa bingwa, usipomfunga Azam na Yanga huwezi kuwa bingwa.
Target yetu ni kuendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo nakiamini kikosi changu, naliamini technical bench langu, na isitoshe timu yangu mimi sasa hivi sio kaukankuvae. Kwa hiyo atakayepangwa mimi najua kabisa kwamba yupo pale kwa ajili ya kuitetea slogan yetu ya mnyama Simba, mnyama hatari. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, safari ya Zanzibar nitakuwepo. Nachoambia watu wa Zanzibar, Simba wenzangu, tunakuja Zanzibar, na asili ya Zanzibar vile vile Simba tupo. Na hata ukigeuza ile sarafu ya shilingi 200 huku namkuta Karume, ukigeuza huku namkuta mnyama Simba. Hata noti ya shilingi 2000 huku kuna ngome kongwe nyuma, ukigeuza huku ndo unamuona mnyama Simba. Hiyo ndo Zanzibar.
Kwa sasa hivi Simba Sports Club timu yangu tunasema ubaya ubwela. Tumedhamiria kwamba wakati humu humu tunatengeneza timu ndio wakati humu humu tunakamilisha mambo yetu. Kwa hiyo na kukamilisha mambo yetu ni kukamilisha kila mechi ambayo itayokuja hapa usoni, kuhakikisha tunachukua pointi 3. Na unapocheza na mtu ambaye anahitaji ubingwa, mwenye njaa ya mafanikio, ni tofauti na mtu ambaye unacheza na timu nyingine. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu. Si kwamba Azam ni timu mbaya, hapana, ila Azam haina ule mtaji wa mashabiki.
Naam, ni baadhi ya mashabiki wa Simba wakizungumza kuelekea mtanange huo wa Mzizima Dabi. Na kwa wakati huu tunaungana na ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe ambaye yuko nasi hivi sasa. Ibwe, Zanzibar kwanza mnakwenda lini?
Fatma, habari za wakati huu?
Ni njema.
Nimefurahi kujiunga na nyinyi moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani, lakini niseme kwamba tumefurahi kuona kwamba mchezo huu umekuwa ni mchezo ambao una hisia ya hali ya juu na umekuwa ni mchezo mzuri. Kwa hiyo timu yetu baada ya mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union, baada ya kupata ushindi kwenye mechi mbili mfululizo ambazo zimeshuhudia kijana wetu Nasor Saaduni akiwa anang'aa na akiwa nyota wa mchezo, tunatarajia kesho mapema asubuhi na boti ya saa 3 tutaanza safari ya kuelekea Unguja tayari kwa ajili ya mchezo ambao tunasubiri upigwe tarehe 26 Na huu ni mchezo ambao sisi ni wenyeji na tunajua kwamba tunakwenda kwenye ardhi ya Zanzibar ambayo sisi ukiachilia mbali nyakati nyingine zozote, kwanza tunaenda kutengeneza historia ya kuwa timu ya kwanza kuchezwa mchezo wa ligi hapo tangu ambako kumefanywa imetambulishwa hii kanuni hivi karibuni, na miongoni mwa sababu ambazo zinatufanya twende huko, labda kwa wale ambao wanajiuliza kwamba kwa nini, tunanufaika na ile kanuni ambayo tulikuwa nayo tangu awali kwamba kila timu ina angalau michezo miwili ambayo iko nje ya mchezo wake, I mean nje ya uwanja wake wa nyumbani. Na wakati ambako tunazungumza uwanja wetu wa nyumbani ni Chamazi na uwanja ambao tunautumia kama sub stadium ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Benjamin Mkapa kipindi hiki iko kwenye marekebisho na ruhusa yake inatumika kwenye michezo hii ya klabu hizi ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa pamoja na mechi zile za kitaifa.
Za timu ya taifa.
Kwa hiyo za timu ya taifa.
Naam, Ibwe, tukisalia hapo hapo, kwa maana ya kwamba sasa mnahalalisha Azam, hatukuwahi kuona na huo utamaduni wa kuchagua uwanja mbadala. Mmeanza Zanzibar, pengine tutarajie pia mnakwenda hata mikoani kwa staili hii.
Of course, na sio kitu kigeni kwetu sisi kama timu kwa sababu kila mwaka, I mean, kwa misimu mitano mfululizo iliyopita tulikuwa tuna utaratibu wa kwamba kuna mechi 99% zitachezwa uwanja wa nyumbani na mechi angalau 1% zitakuwa zinachezwa nje ya uwanja wetu wa Azam Complex. Na hii wakati mwingine inakuja kwa hikma ya kuaccommodate. Kuna michezo ambayo inakuwa na namba kubwa ya mashabiki kama hii ambayo tunacheza dhidi ya Simba, Yanga, inakuwa na namba kubwa. Sasa uwanja wetu kweli ni wa kisasa, kweli ni mzuri, lakini hauwezi kupokea namba kubwa ya wachezaji ya mashabiki angalau 30,000, 40,000 mpaka wakati mwingine 60,000 inashindikana. Kwa hiyo tulikuwa tumejiruhusu wenyewe kutumia uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mechi mbili tu ambazo zinahusisha Simba na Yanga ili ku accommodate namba kubwa ya watu. Kwa hiyo wakati huu ambako tumeenda tukaambiwa kwamba uwanja una marekebisho na hauwezi kutu accommodate kwenye hiyo mechi, ilibidi turudishe ombi tena kwa bodi ya ligi, wao ndo wakatufanyia suggestion. Kwa hiyo mwisho wa siku ushauri wao ulikuwa tutumie uwanja huo na sisi tumeridhia, na moja kwa moja tunakwenda kucheza kwenye huo mchezo.
Sawa.
Tumejiandaa vizuri, tuko sawa na kila kitu kiko vizuri. Timu itaondoka kesho asubuhi hapa majira ya saa 3 kuelekea Unguja.
Hivi karibuni nakumbuka kambi yenu ya kimataifa pre-season mlianzia Zanzibar, lakini pia tumeona mlifungua matawi Zanzibar. Inamaanisha kwamba kuna namna ambavyo hamuendi kinyonge, mnakwenda Zanzibar kama nyumbani kwenu kwa pili.
Ukiacha hiyo rekodi Fatma, ambayo nimekuambia ya kwamba tunakwenda pengine kutengeneza historia ya kuwa timu ya kwanza karibuni kucheza ligi au kuwa mwenyeji mchezo wa ligi kule Unguja. Sisi ni mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu hilo, nafikiri watu wanapata picha halisi kwamba kuna bond, kuna chemistry nzuri kiasi gani baina ya Azam Football Club pamoja na mashabiki wa mpira wa miguu kule Unguja. Na kipindi cha karibuni mpira wa miguu Zanzibar umekuwa na msisimko mkubwa. Last time tumeenda hapo tumecheza mechi nzuri sana ya kusisimua ya fainali ya FA, ijapokuwa tulipoteza, lakini tunajua kwamba fan base yetu ni kubwa sana Unguja. Sisi tukiwa Unguja tuko nyumbani, sisi tukiwa Zanzibar tunajihisi kama tuko kwenye dunia yetu peke yetu. Kuna namna tunajimwaya mwaya. Hatutazungumza chochote, tutaacha kocha wetu Rashid Twas na benchi lake la ufundi, tutamwacha mchezaji wetu nyota yoyote ambaye kila mtu anamjua kwamba huyu ni nyota. Wao wanasema wamejipata, sisi tupo pale pale walipotuacha, na inshallah tunatazamia mechi nzuri sana.
Shukran sana Ibwe, na asante kwa kuungana nawe kwa wakati huu.
Nakushukuru sana Fatma.
Naam, ni Hashim Ibwe huyo, ofisa habari wa klabu ya Azam FC ambaye tunazungumza naye kuelekea Mzizima Dabi. Lakini pia nikufahamishe baadhi ya mashabiki ambao wenyewe wa timu hizi mbili Azam na Simba wanaendelea kutoa maneno kuelekea mtanange huu ambao kama kawaida utapigwa Alhamisi hii kule New Amaan Complex Zanzibar.
Ikiwa zimesalia siku tatu kuelekea Mzizima Dabi, Azam FC ikimkaribisha mnyama mkali wa mawindoni msituni Simba Sports Club katika dimba la New Amaan Complex. Leo nimetembelea maeneo ya Mbagala kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili na wametambiana kweli kweli kuelekea katika mchezo huo, kila mmoja akikiri timu yake ni bora na wanakwenda kupata ushindi.
Nasemaje? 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 Tumeipata kodi, tukutane Amaan Complex Zanzibar hiyo. Alafu nikwambie kitu kimoja, Simba tumewashtukia Wanga tena vibaya mno.
Kwa Mkapa ajifanya toki mtu. Na sisi tunaambiaje? Naniliu Amani Complex Zanzibar hatoki mtu.
Azam wajiandae kujiandaa na kipigo. Hawezi kutufunga sisi kutokana na mazingira. Wanasema kodi wameipata kimataifa, kodi waliipata lakini wametoka kimataifa. Hiyo kodi walioipata sasa hivi kodi gani ya kufunga Coast au kodi gani walioipata sasa hivi?
Yaani Simba haisumbui kabisa. Kwa sababu mbona pale Azamu na Messi wa Bongo, Saduni. Yaani wewe mtoto hatari. Umeona magoli yake yote mawili anakusanya hadi kipa.
Ndugu zetu Azam, sisi hatutisha, sisi tuna amani, tumejipata. Hawa ona tu walichokifanya, wamezalilisha tayari nchi. Hamna muda tena sisi wa kutuambia tunatuweza. Tumewapa furaha Tanzania, hawa wametupa shida. Tunaenda kuwafundisha mpira, kila kitu tunamaliza.
Mapema.
Tuna Faila Sufi baba.
Aya.
Hapa na Morogoro.
Aiwe.
Magoli yake mawili tunalaza.
Tunajielewa, tunajiamini, usajili uliofanya wa Mo Dewji ni mkubwa sana. Kwa hiyo wao kutoboa hawatoboi Amani Complex.
Sio uwanjani, sio nje ya uwanja. Hawa wataki wastaki, lazima tuwashenyente. Sisi ndo shughuli zetu kuwashenyenta. Hawa watuambii kitu, hawa si wanga wale Waarabu. Sisi wote tuko bara, tukutane Amani.
Simba ni timu kubwa na nafikiri wenyewe wanalijua hilo swala, wakikutana na sisi shughuli waga wanaiona. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba ya Azam FC tutafunga goli zisizopungua goli 4.
Mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club utachezwa tarehe 26 katika dimba la New Amani Complex saa 2:30 usiku na utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kisimbuzi chako kushuhudia burudani hiyo kabambe itakayokujia mubashara kutokea hapa Mbagala Kingugi. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Naam, na tusikie kile ambacho au tuone kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa ni timu ipi itaibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa Mzizima Dabi kati ya Azam na Simba Septemba 26. Na tukianzia katika ukurasa wetu wa Facebook bila shaka, naam, Chata Black TZ anasema yoyote anaweza kushinda hii mechi. Itategemea na mbinu za mwalimu na wachezaji wamemkaje siku hiyo, lakini naamini itakuwa mechi nzuri sana. Cha kufanya ni kulipia mapema kisimbuzi ili usipitwe na uhondo huo. Mario Kalinga Junior anasema Simba na nafasi kubwa ya kushinda kutokana na ubora wa timu yao, lakini umakini kwenye defense yao uendelee kufanya zoezi kabla ya Oktoba 19. Graham Hagama anasema hapo moja kwa moja Azam FC hawana bahati, naweza sema hivyo maana Simba kwa sasa inaogopesha ise. Hawa tutawapika tu, hatuwezi kuwakanga, hawa ni watoto wa nyumbani. Simba Sports Club ubaya ubwela, kamaliza hivyo. Katika ukurasa wetu wa Instagram, Avenger yeye anasema hii ni draw. Elizabeth anasema Simba 2 Azam 1. Daudi Nogigwa anasema Azam atashinda goli 2-0, ila kigezo cha Simba itakuwa ni wametumia nguvu nyingi sana kwenye CAF Confederations Cup. Lakini kwenye ukurasa wa X, Black Diary anasema kodi tumeipata kwa Azam hii, wana Simba wasubiri sana, watakula chuma mbili kavu. Mjukuu wa mwisho anasema Simba atashinda, ila Azam huyu Saadun ni hatari mno kwa hizi mechi mbili katisha. Baraka Nyampangula anasema mechi itakuwa ngumu sana, ila anampa nafasi ya kushinda Azam FC. Naam, hayo ndio maoni ambayo umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini nikufahamishe kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV hapo kesho burudani kabambe utaishuhudia. Kwa kuanzia katika michuano ya Carabao Cup, Wycombe watakuwa wakicheza dhidi ya Aston Villa saa 4 kamili usiku, Azam Sports 1 HD. Lakini La Liga huku Real Madrid atakipiga na Deportivo Alaves, mechi ambayo pia itaanza saa 4 kamili usiku kupitia Azam Sports 4 HD. Na kwenye Copa Italia, Turin na Empoli saa 4 kamili usiku ZBC2. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdullah Chikawe.
Haya ni maajabu.
Mengineyo tulionayo, ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almasi Kasongo ameipongeza klabu ya Yanga kwa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, wakati Simba Sports Club yenyewe ikifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Unaweza ukaona Jumamosi ile Yanga walianza kuqualify, Kwa kuwafunga CBE ile ya Ethiopia. Umeona tena jana Simba wameweza kuqualify kwa kuwafunga Al Ahly hiyo ya Tripoli Libya goli 3-1. Kwa hiyo kwetu sisi kama wasimamizi, kama waendeshaji, kwa kweli ni kitu kikubwa na tunajivunia kufaulu kwa timu zetu mbili kwenda kwenye hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo itoshe kusema kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, tunawapongeza sana Simba na Yanga kwa kuweza kuvuka na kwenda kwenye hiyo hatua ya makundi, na ni matarajio yetu hata huko kwenye makundi pia watafanya vizuri, hata huko kwenye makundi pia watafanikiwa na kuweza kwenda kwenye robo finali. Tuna imani na wachezaji waliowasajili, tuna imani na mabenchi yao ya ufundi wakiongozwa na walimu, lakini zaidi ya yote tuna imani na viongozi wao. Wamekuwa sehemu ya timu siku zote, wamekuwa wakiipambania timu yao, wamekuwa wakiongoza timu zao vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi tuna imani kwamba timu zetu hizi mbili pia zitavuka katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua hiyo ya robo finali.
Mara baada ya klabu ya Yanga kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe anasisitiza kwamba hawamuogopi mpinzani yoyote yule ambaye watapangwa naye kwenye hatua hiyo.
Tumeshakamilisha plani ya kwanza ambayo tulikuwa nayo kwenda hatua ya makundi. Tunasubiri tarehe husika ifike tujue kundi letu nani anapangwa pale. Sisi kama Young Africans tumeangalia timu zote ambazo zimefuzu pale, hakuna timu ambayo tunaiogopa. Timu zote tunaziheshimu, lakini hakuna timu ambayo tunaiogopa. Ujumbe wangu na ombi langu kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa Afrika kwenye kupanga makundi, kama itawezekana, basi sisi Yanga tungetamani kwenye kundi moja tuwe na Mamelodi Sundowns. Tuna jambo naye ambalo hatuwezi kusubiri muda mrefu hichi kiu kikaendelea kutusumbua. Kama kuna uwezekano na Mungu atujalie kwenye kundi letu tupewe yule bwana, alafu turuke naye. Tukisharuka naye huyu utakuwa mfano kwa wenzake wote ambao wapo kwenye Champions League. Sisi tuko tayari na tuliwaambia msimu huu ndio tuko tayari zaidi kuliko misimu yoyote ile kufanya makubwa ya Afrika. Tunaamini tuna timu nzuri, tuna kocha mzuri na tuna mashabiki bora nyuma yetu, na Mwenyezi Mungu anaendelea kutujalia. Kwa hiyo hakuna kitakachotukwamisha kufanya vizuri.
Ni Ali Kamwe huyo ofisa habari wa Young Africans. Lakini mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Alex Ngai anasema imekuwa ni kawaida kwa klabu za Tanzania kutinga hatua ya makundi katika michuano hiyo ya CAF, hivyo ni lazima nguvu ya ziada iongezwe ili kuendelea na utaratibu huo.
Nitoe pongezi zaidi kwa wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki wa Young African ambao walijitokeza kwa wingi sana Amani Zanzibar kuweza kuisupport timu yao na mpaka imeingia hatua ya makundi. Nadhani kwa sasa hivi level ambayo tunataka kuiweka kwa vilabu vya Tanzania, haswa sisi Young African na vilabu vingine, kinachohitajika yani suala la kucheza makundi liwe ni jambo la kawaida kwenye timu za kutoka Tanzania, kwa sababu ukizingatia ligi yetu iko kwenye nafasi za juu zaidi katika ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo cha msingi tujaribu tu kuzilinda zile nafasi ili nchi iendelee kupata wawakilishi wengi zaidi kwenye michuano hiyo.
Namna shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza rasmi kuwa draw ya upangaji wa makundi ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho itafanyika Oktoba 7 mwaka huu Cairo, nchini Misri. Taarifa ya CAF inasema draw hiyo itaanza na michuano ya shirikisho saa 7 kamili mchana na baada ya ligi ya mabingwa saa 8 kamili mchana. Lakini je, unajiuliza ni timu zipi hizo ambazo zinashiriki michuano hiyo ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa Afrika? Nikukumbushe baadhi ya timu ambazo zimefuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona Al Ahly ya Misri, Al Hilal ya Sudani, lakini TP Mazembe, usisahau Stade d'Abidjan ya Cote d'Ivoire, kuna CR Belouizdad ya Algeria, lakini pia Raja Casablanca, Pyramids, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, MC Alger, AS Maniema ya kule DRC, lakini pia Mamelodi Sundowns, Esperance ya Angola na Esperance ya Tunis, Joliba ya Mali pamoja na FAR Rabat ya kule Morocco.
Kwenye upande wa kombe la shirikisho kuna Al Masry, lakini pia Giraffe wako, hawa ni wa Senegali, ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire, usiosahau Black Bulls wapo, Sierra Lunda pamoja na Blavos wako, lakini pia kuna timu kutoka Afrika Kusini Stellenbosch, bila kusahau Stade Malien ya Mali, Usma wapo, Zamalek, Simba Sports Club kama hao na Berkane, Orapa United, lakini pia Constantine na CS Sfaxien ya Algeria pamoja na Enyimba. Timu hizo ambazo zinashiriki watapangwa na nani Simba Sports Club, lakini Yanga pia watapangwa na nani Oktoba 7 sio mbali. Hapa hapa kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV utapata majibu ya maswali yote. Huo ni Mshike Mshike Viwanjani. Tutakaporejea, Pamba Jiji yawataka mashabiki wake kuwa wavumilivu kipindi hiki. Na nyota Carlos Alcaraz akataa kufananishwa na mkongwe Roger Federer.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Karibu karibie tena, karibu ambatane nami kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo tulizo nazo kwenye Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdalla Chikawe. Tukigeukia upande wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, nikufahamishe kwamba klabu ya Yanga itashuka dimbani Jumatano hii kukipiga dhidi ya wenyeji Ken Gold kwenye uwanja wa Sokoine huko Mbeya, na ukiwa huo ni mwendelezo wa mechi zake za ligi. Kuelekea katika mchezo huo, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesisitiza hawatamdharau mpinzani wao na watapambana ili kuhakikisha wanapata alama tatu.
Tunarejea sasa kwenye ligi kuu ya NBC, na hapa kwenye ligi kuu ya NBC hapa ni pagumu kidogo compare na hizi hatua ambazo tumecheza. Ni pagumu kwa sababu hapa unakutana na watu ambao mmezoeana, tunacheza kwa kuzoeana. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo hata hawa Ken Gold ambao sisi Young Africans sasa hivi ukiangalia msimamo wako chini kabisa, lakini tumeangalia mechi zao, ziko mechi wamepoteza, sio kwa sababu hawana uwezo, ni kwa sababu tu walikuwa hawana bahati siku hiyo. Kwa huku kwenye ligi huku tunakuja kwa tahadhari kubwa na tunakuja kwa umakini mkubwa tuweze kupata point. Nakumbuka mechi yetu ya kwanza na Kagera, though tulishinda goli 2-0, lakini haikuwa ile performance ambayo unasema tumedominate ile game 100%. Ni mechi ambayo hata yule mchezaji wao kupewa man of the match ili tuumiza vile vile. Kwa hiyo tunataka kwenye mechi hii ya Ken Gold tukapambane tushinde na ile tuzo tuipate pia. Yaani ukisikia mechi ya Yanga story yote iwe Yanga peke yake. Kwa hiyo kwenye ligi huku tunakwenda kwa tahadhari kubwa kwa sababu hawa Ken Gold unaweza kuona wako chini, hii kwa sababu tunajuana. Wanaweza kuja kutuletea kidogo usumbufu. Tunataka tucheze wa kikubwa, twende kwa umakini mkubwa, tupate matokeo mazuri, tuanze kusogea kwenye nafasi zetu. Tunafahamu msimamo sasa hivi ulivyo haumfurahishi mtu yote hapa Tanzania. Ule msimamo wa ligi sasa hivi hakuna ambaye unamfurahisha. Watu wote watakuwa na furaha baada ya kucheza na kurudi pale namba 1. Sasa hivi huwezi kwenda Misri huko ukawaambia Tanzania kuna ligi alafu anaongoza anaitwa Black Star. What is Black Star kwenye football? Inakuwa haieleweki. Kwa hiyo inabidi yule Black Star arudi nafasi yake, alafu Yanga aende pale juu ndio waambie watu huko Tunisia kwamba Tanzania kuna ligi inaendelea kwa sababu Young Africans yuko pale juu.
Naam, kama unavyofahamu Yanga wamekuwa na utaratibu ule wa kunywa supu kwa mashabiki wake, na tunaambiwa kwamba kuelekea mchezo huo pale Sokoine Mbeya watu watakunywa supu kama kawaida.
Siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu dhidi ya Ken Gold, na taarifa ambayo niko nayo sasa hivi tayari wanachama wetu wa pale Mbeya wameshaandaa ng'ombe kama 6 kwa ajili ya zoezi la supu, na supu hii tutainywa siku ya Jumatano asubuhi. Kimsingi tumeshakubaliana kama wanayanga, msimu huu kila mkoa atakapokwenda tutakunywa supu. Tunakwenda Mbeya, tunaangalia uwezekano wa kutesti supu na ubwabwa. Unakwenda vipi? Upikwe mchele, iwekwe na supu. Tuone supu na ubwabwa unakwendaje. Baada ya kupiga supu, tutakwenda kwa wingi pale Sokoine kuhakikisha tunakwenda kujaza ule uwanja. Sisi msimu huu malengo yetu sio sijui nani yuko nyumbani, nani yuko wapi. Tunataka tuiunge mkono timu yetu kutoka mapema kabisa, tupate alama za kutosha, tujiandae na sherehe nyingine ya kusherehekea ubingwa msimu huu inshallah.
Namna kikosi hiko cha Young Africans tayari kimeshawasili jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Ken Gold. Nikufahamishe, Yanga inaingia katika mchezo huo ikiwa imetoka kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika wakiifunga CBE ya Ethiopia kwa ushindi wa jumla ule wa mabao 7-0. Lakini huku kwenye ligi inakwenda kucheza mchezo wake wa pili huo baada ya kwanza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba. Wakati Yanga ikiwa katika nafasi ya 12 kwenye msimamo na alama 3 na mabao 2. Ken Gold wenyewe ipo mkiani huko mwa msimamo, haina alama yoyote baada ya kucheza mechi 4. Na kufuatia mwenendo huo usioridhisha wa matokeo mabovu kwenye michezo yake minne ya ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, mmiliki wa timu ya Ken Gold Kenneth Mwakyusa ametembelea mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Lengo la ziara yake ni kuwapa hamasa wachezaji na kuasa kutokata tamaa kwa wakiamini kwamba wana uwezo wa kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo ambayo imesalia. Undani wa taarifa hiyo na Kakuru Msimu.
Ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya ambapo hii leo inashuhudiwa wachimba dhahabu hawa wa Ken Gold kutoka wilaya ya Chunya hapa mkoani Mbeya wakiendelea na mazoezi tayari kuwakabili mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Dar es Salaam Young Africa Jumatano hii, mchezo utakapigwa majira ya saa 10 katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine. Lakini jambo muhimu ambalo leo wachezaji wamelipata hapa ni kutoka kwa mkurugenzi wao Kenneth Mwakyusa ambaye amefika hapa ili kuwapa faraja, akiwaeleza kwamba matokeo yaliyopita si ndwele bali wagange yajayo, kwa maana kwamba ushindi bado uko mikononi mwao. Maneno yake yakaungwa mkono na kocha mkuu wa kikosi hiki Jumanne Chale.
Nimewaambia kuwa mimi niko pamoja na wenyewe, na pili nilikuwa nimewaahidi kwa sababu huu ndio tunaenda mwisho wa mwezi, nilikuwa nawaahidi mambo ya mishahara, wapate mishahara ili wawe na hamasa zaidi. Na kingine tunakuja tunacheza mchezo mkubwa na timu kubwa, lakini nimewatoa mashaka kuwa kwenye mpira kuna lolote linaweza likajitokeza. Hata japo tunacheza na timu kubwa, lakini kuna lolote linaweza likajitokeza. Kwenye usajili nilifeli kidogo. Kwenye usajili najua nilifeli, lakini najua kwenye dirisha dogo nitafanya vizuri.
Kitu ambacho kinafuata sasa hivi kwa mimi ni kujaribu kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwanza, kwa sababu unapopoteza mechi una lose concentration. Kwa hiyo ule umakini ukipungua, unaweza ukafanya mechi nyingine ukapoteza. Kwa hiyo kazi inafanyika ni kubwa, inataka kufanyika kubwa. Na hapa palikuwa hatakiwi nani labda kujenga, hapa panatakiwa timu ya kuja kucheza ligi.
Hisia za wachezaji sisi kwa ujumla kweli zinatuuma, pengine bado tunaamini kwamba ipo siku tutafanya vizuri zaidi, manake vile tunavyotoka chini huko tunaona mapungufu, kwa hiyo timu itakuwa strong zaidi, maana ukianza kwa kushinda utaona ubovu wa timu yako. Kwa wachezaji tunaamini kwamba sisi tulivyofanya makosa mengi ndio saizi wakati mzuri wa kuja kuyarekebisha zaidi.
Je, mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa, hawa wachimba dhahabu wa Ken Gold wataibuka na alama tatu ama nao watapoteza? Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kule mkoani Mtwara, baadhi ya mashabiki wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo Young Africans ambao wako ugenini wakicheza dhidi ya Ken Gold.
Game ni bado ngumu kutokana na Ken Gold wamepanda daraja msimu huu, tumewaona wamecheza mechi kadhaa, tumeona ubora wao, lakini kwenye makaratasi, ukichukulia kwenye makaratasi 80% naipa Yanga kwa kuwa Yanga wana kikosi kikubwa, wana uzoefu wa ligi, wakijitahidi inaweza kupata sare, lakini kila ninavyoangalia naipa Yanga ushindi.
Yanga ni iko vizuri, kila idara imetimia, kwa hivyo hatuna wasiwasi na kocha wetu, naona timu inakwenda vizuri.
Yanga na King Gold, King Gold anakufa vyovyote, atake asitake. Yaani tumerudi kwenye kimataifa, tunakuja kwenye mechi za kawaida ndondo hizi mnazoziita. Atakufa kila mmoja kuanzia jomba wao mpaka ndugu zao wote tunafumua tu. King Gold ajiandae kabisa magoli kuanzia na 5 kwenda juu. Hatuachi mtu safari hii.
Ukishakutana na Azamu na Simba upinzani inakuwa hamna. Yaani huu mpira huu unakuwa wa kawaida tu, lakini kwa kuwa kwa ratiba imefikia basi watacheza. Lakini kama iko sema Azamu acheze mpira kabisa. Kabisa anacheza mpira kwa sababu mimi nacheza mpira. Sijali nacheza na Simba, nacheza na Yanga, nacheza na nani. Azamu ni timu mzuri.
Ken Gold atakuja tu kucheza mchezo wake kwa kuwa ndio imeshaonekana acheze, yani nataka acheze amalize tu na nili mzunguko wake, lakini Asitegemee pointi hata moja, yani asitegemee, yani tumemkosa 3-4, hiyo kawaida sana.
Nikufahamishe hii au tumkumbushe shabiki kuwa hii ni ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara, ligi kubwa zaidi miongoni mwa ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, na sio kama alivyosikika hapo akitamka kwamba wamerejea kwenye ndondo. Lakini mengineo, Pamba Jiji imewataka mashabiki wake kuwa wavumilivu katika wakati huu ambao timu haipati matokeo mazuri kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Uongozi wa Pamba umemwagiza kocha wao raia wa Serbia Goran Kopnovic kuyafanyia kazi makosa yanayowanyima ushindi hasa wanapocheza nyumbani kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Akizungumza na Azam Sports, mwenyekiti wa Pamba Jiji Biku Kotecha anasema uongozi umejitahidi kutimiza wajibu wake, hivyo matokeo kwenye michezo iliyopita yamechagizwa na makosa kiufundi ambayo yanafanyiwa kazi na benchi la ufundi.
Timu yetu ya Pamba kama unavyoona sasa hivi na pointi 4 kama sikosei kwenye msimamo wa ligi. Lakini ukiangalia msimamo wa ligi bado wapo watu chini yetu wapo. Kwa hiyo msimamo wa ligi ukishinda mechi moja hapo ulipo tayari unapanda. Kwa hiyo bado pointi na walioko juu yetu hazipishani sana mbali na wale walioko juu sana. Kwa hiyo unaona kabisa mechi ya juzi hii ambayo tumecheza na timu ya Mashujaa ya Kigoma, tulikuwa tunaongoza goli 2, tumecheza mchezo mzuri, mchezo ambao kila mtu aliufurahia na wewe mwenyewe ulikuwa ni shahidi. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba inawezekana ni makosa tu ya kiufundi yalifanywa, kwa sababu ukiangalia kama uongozi kwa ujumla wetu sisi halmashauri ya jiji la Mwanza, mkurugenzi, mstahiki meya, madiwani na hata mkuu wa mkoa aliopo na viongozi wote, kwa upande wetu kama viongozi hakuna mchezaji anadai, chakula wanakula kizuri, usafiri wanapata vizuri, kambi iko vizuri, kila kitu ambacho mchezaji anatakiwa kupata kama mchezaji, uongozi unahakikisha kwamba wanapata na stahiki zao zote, pamoja na wakishinda wanapewa na bonus. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama viongozi tulitimiza vizuri sana, lakini unaona kabisa kwamba yapo marekebisho yanatakiwa mwalimu ayafanye, hasa kwenye sehemu ya ushambuliaji na sehemu ya ulinzi kidogo. Lakini Pamba si timu mbaya, ni timu nzuri, inacheza mchezo mzuri, na kwa kweli tumemwambia mwalimu, tumemwambia benchi la ufundi wajipange vizuri. Tunakwenda kucheza na timu ya Coastal Union kwenye uwanja wa Azam Complex. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo itakuwa na mvutano mkali. Ukiona Coast jana kapoteza dhidi ya Azam. Kwa hiyo tumejipanga kwenye mechi ijayo sasa kuona kwamba tunapata ushindi ili tuweze kupata alama 3. Na mimi na imani tutapata ushindi. Niombe tu wananchi wa jiji la Mwanza na Tanzania kwa ujumla wao ni washabiki wa Pamba. Tunafahamu, tunajua, tunaelewa kwamba watu wameumia sana, wengine walilia, walikosa amani na nini, lakini ndio mambo ya mpira yako hivyo. Tunafahamu uchungu waliopata, lakini tuna imani kwamba mechi tunayokwenda kucheza tutafanya vizuri. Wawe na imani na Pamba, wawe na timu na imani na benchi la ufundi, na kwa ujumla tuisapoti Pamba kwa hali na mali na tuiombee kwa Mungu iweze kufanya vizuri.
Namni Biku Kotecha huyo mwenyekiti wa Pamba Jiji FC. Mkutano mkuu wa chama cha mpira wa miguu wilaya Geita Gedifa kimemfukuza kazi aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Mnenge Suluja kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za matumizi mabaya ya ofisi. Undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Esther Sumira.
Maamuzi hayo yamechukuliwa baada ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa dharura wa chama hicho, ambapo inadaiwa 85% ya kura za wajumbe waliridhia kufukuzwa wanachama na nafasi ya katibu mkuu.
Tuhuma ambazo tumeziwasilisha leo kama kamati ya utendaji kupitia mkutano huu ni tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Aliyekuwa katibu mkuu alikuwa anaitumia ofisi ya chama vibaya. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi nyingi nje ya utaratibu wa chama, miongoni mwake ikiwa kutoa vibali na kupokea fedha, na hizo fedha hazikuwasilishwa kwa chama. Kiwango ambacho tumepata ushahidi usiokuwa na shaka ni shilingi za Kitanzania 350,000.
Jukumu la kusajili vilabu sio la katibu wa chama, jukumu la kusajili vilabu ni la msajili wa vyama. Haya, ukisema swala sijui la ndondo, ndondo pesa nakaa nayo mhasibu, mimi natoa vibali na taarifa zote za vibali na ndondo, taarifa zote ziko ofisini, zipo. Sasa nashindwa kuelewa hizo shutuma nyingi ambazo wao wanazizushia.
Baadhi ya wajumbe waliohudhuria mkutano huo wameeleza jinsi ambavyo mkutano huo umechukua maamuzi hayo.
Tulivyomtumia barua, mimi nasema alijibu kifedhuli au alijibu kihuni, kwa sababu kwanza amekosa nidhamu ya viongozi wake kuanzia mwenyekiti wake mpaka wajumbe wake kamati tendaji, kwa sababu badala ya kuitika wito alikaidi na kutoa majibu ambayo kwamba sisi tulimhesabu kwamba hawezi kupata kazi sehemu nyingine, sasa amepata kazi sehemu nyingine.
Kwa hiyo hawezi kuhudhuria kikao chetu.
Toka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
AC Milan imepata ushindi wake wa kwanza tangu mwaka 2022 dhidi ya upinzani wao Inter Milan kwenye dabi ya Della Madonnina. Imekuwa ni weekend nzuri ama weekend njema kwao baada ya kushinda 2-1. Taarifa zaidi na Sharif Bayona.
Magoli ya AC Milan maarufu kama Rossoneri yalifungwa na kiungo mshambuliaji Christian Pulisic dakika ya 10 na mlinzi Matteo Gabbia mnamo dakika ya 89 ametosha kuifanya AC Milan kusitisha vipigo 6 mfululizo kutoka kwa Nerazzurri. Bao pekee la Inter Milan limefungwa na Federico Di Marco dakika 27. Kocha wa Milan Mreno Paulo Fonseca amesema ushindi huu ni muhimu kwa mashabiki wote wa Milan, huku ulikuwa ni mchezo muhimu kwa ajili ya kutuliza hali ndani ya timu hiyo kutokana na mwanzo mbaya ndani ya msimu huu, huku akisifu wachezaji wake kufuata mafunzo yake vyema. Kwa upande wake, kocha wa Inter Milan Simone Inzaghi amekiri ubora wa Milan kwenye mchezo huo na kusema hawakuwa na mbinu rafiki kuelekea mchezo huo, sambamba na kutocheza vyema kama ilivyokuwa kwenye michezo ya nyuma msimu huu wa mwaka 2024-2025. Ushindi ndani ya Derby della Madonnina umeipandisha AC Milan mpaka nafasi ya 7 kwenye msimamo wa Serie A ikiwa na alama 8 kwenye michezo mitano, huku akishuka dimbani Ijumaa Septemba 27 kupambana na Lecce katika dimba la San Siro. Inter Milan Nerazzurri yenyewe imeshuka mpaka nafasi ya 6 wakiwa na alama 8 kwenye michezo mitano waliokwisha cheza mpaka sasa, huku wao wakirejea uwanjani Septemba 28 ugenini dhidi ya Udinese kwenye dimba la Blue Energy Stadio Friuli.
Kule nchini Hispania, kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti ametaja siri ya kutopoteza kwenye michezo 38 mfululizo ndani ya ligi kuu soka nchini humo La Liga, huku akiweka wazi kuwa mifumo mingi ya uchezaji uwanjani ndiyo siri kubwa ndani ya miamba hiyo ya Santiago Bernabeu. Taarifa zaidi na Saidi Msumi.
Ancelotti maarufu kama Don Carlo mwenye umri wa miaka 65 amesema kwa miaka hivi karibuni Madrid haijawa na mfumo mmoja wa uchezaji na kuisaidia timu kujilinda vyema na kutengeneza mashambulizi kwa haraka na kumiliki mchezo vyema kwa baadhi ya michezo. Ancelotti ambaye anataraji kufikisha michezo 300 ndani ya Real Madrid Los Blancos kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Alaves amesema hayo baada ya taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini Hispania kusema Real Madrid haichezi soka la kuvutia ndani ya msimu huu 2024-2025. Mpaka sasa ndani ya La Liga, FC Barcelona inashikilia rekodi ndefu ya kutofungwa kwenye La Liga ndani ya michezo 43 bila kupoteza kati ya Aprili 2017 mpaka Mei 2018 chini ya mkufunzi Luis Enrique kisha kocha Ernesto Valverde. Real Madrid Los Blancos inayoshika nafasi ya pili wakiwa na alama 14 kwenye michezo 6, huku kesho Jumanne ya Septemba 24 watapambana na Deportivo Alaves kwenye dimba la Santiago Bernabeu, ambapo mchezo huu utaonyeshwa mbashara kupitia kisimbusi cha Azam TV kupitia channel ya Azam Sports 4 HD kuanzia saa 4 kamili usiku. Huku taarifa njema kwa mashabiki wa Real Madrid ni kuongeza kandarasi mpya mlinzi Mfaransa Ferland Mendy mpaka 2027, huku kiungo Mwingereza Jude Bellingham akiwa yupo timamu kuelekea mchezo wa kesho baada ya kupata maumivu ya bega kwenye mchezo uliopita dhidi ya Espanyol mnamo Septemba 21, 2024. Saidi Msumi, Azam Sports.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetakiwa kujipanga ili kutumia vyema michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2027 ambayo itafanyika kwa mataifa matatu ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, ili itakapohitimishwa iweze kuacha alama na faida kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Wito huo umetolewa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa akifunga tamasha la tatu la utamaduni ambalo limefanyika katika viwanja vya Majimaji, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma. Mawazo Mwajengo na taarifa ya kina.
Mheshimiwa Rais, matokeo yetu kule Olimpiki hayakuwa mazuri. Hatukurudi na medali. Tunaomba Watanzania watuvumilie. Tunakwenda kujipanga. Mashindano yanayofuata ya Olimpiki yatakayofanyika Marekani, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutapata medali zisizopungua 5. Lakini muhimu zaidi, tunakwenda kupata mdundo wa kitaifa ambao unajumuisha vionjo zaidi ya 400.
Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, nikushukuru kwa tamasha hili la utamaduni ambalo tamasha hili linalinda mila na desturi ya vizazi vyetu. Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa mama kuangalia familia za Watanzania wote. Sisi wasanii Tutatumia mitandao yetu badala ya kuposti vitu vya kijinga ambavyo havina hadhi kwa taifa letu. Kuanzia leo tunatamka rasmi, tutakuunga mkono kuposti vitu vya utamaduni kwa faida ya taifa letu.
Ninayo fahari kuwakumbusha kuwa nchi yetu imepata dhamana kama alivyosema waziri hapa, dhamana kubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa sasa tunaendelea na maandalizi kuelekea mashindano hayo. Pamoja na viwanja vingine vilivyopo, pia tunafanya ujenzi wa viwanja ambavyo tayari ambao ujenzi unaendelea. Na hapa niseme kwamba ujenzi wa kiwanja kule Arusha unaendelea vizuri. Nitoe rai kwa Watanzania kwa AFCON ni fursa kubwa kwetu, kuanzia wajasiriamali wa kazi za ubunifu, utamaduni, sanaa na michezo na Watanzania wote.
Ni tamasha ambalo sasa litakuwa linazunguka kila mkoa. Baada ya mkoa huu wa Ruvuma, mkoa mwingine utatangazwa, na ni tamasha ambalo sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema tamasha hili liende likaeneze ujumbe wa umoja na kulinda mila na tamaduni za Kiafrika na Tanzania kwa ujumla. Kutoka kwenye viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo.
Samia, mama, mama aje.
Wa timu ya Mafinga Parish inayoshiriki ligi ya taifa ya mpira wa wavu sema tayari maandalizi yamekamilika kwa asilimia 90, hivyo malengo yao ni kufika hatua ya robo fainali. Mohamed Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya Mafinga Parish, timu ya mpira wa wavu, ndio timu pekee inayowakilisha nyanda za juu kusini kwenye michuano hii, ikiwa na maskani yake eneo la Mafinga wilayani Mufindi hapa mkoani Iringa. Kuelekea michuano hii nimezungumza na meneja wa timu hii ambaye anaweka bayana maandalizi yao kwa ujumla kuelekea michuano hiyo na nini hasa ambacho wanatarajia kwenda kukivuna kwenye michuano hiyo.
So far maandalizi yetu kuelekea awamu ya pili ya mashindano ya Tanzania Volleyball National League ni mazuri. Timu inaendelea mazoezi. Tunamshukuru Mungu, so far hatuna majeruhi hata mmoja na wachezaji wapo katika hali nzuri. Tunatarajia tunamalizia malizia hizi siku mbili tatu, na plan ni kwamba siku ya Alhamis tutakuwa tunasafiri kuelekea jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yanaanza Ijumaa tarehe 27. Mashindano ni makubwa, ni ya level ya juu kabisa ya mashindano ya mpira wa wavu kwa nchi, na ukiangalia maandalizi ambayo yamefanyika kwa mwaka huu ni makubwa zaidi, lakini pia tuna wapinzani ambao wamejipanga sana, kwa hiyo level ya ushindani ni kubwa sana. Malengo yetu kama timu kwa ni kufanya vizuri. Tumecheza first phase na tumepata matokeo ambayo tuliyapata, tulishinda baadhi ya game, lakini pia kuna mechi ambayo tulipoteza. Tumerudi tumefanyia kazi mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza. Kwa hiyo matarajio ni kwamba this time around twende tukafanya vizuri zaidi, na malengo ya timu ni kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo from there nadhani chochote kinaweza kikaamua.
Ifahamike tu ya kwamba michuano hii imekuwa haina mwamko mkubwa sana kwa wakazi wa nyanda za juu kusini. Kiongozi wa timu hii anaweka bayana na kutoa mwito kwa wananchi kuendelea kuisapoti timu yao badala ya kusapoti mpira wa miguu pekee.
Volleyball inachezwa uwanjani, ni mpira wa wazi, na maandalizi ya kila timu, ufundi, mbinu ndio huwa vinaamua matokeo. Kwa hiyo sisi tunaenda tukiwa na mindset ya kwenda kushinda. Na tutaweka kila kitu. Tutaweka kila kitu ambacho tumejipanga nacho kwa ajili ya kutafuta ushindi. Tunahitaji sana waendelee kutusupport. Kwanza kuendelea kuihudumia timu, lakini pili kushiriki kwenye kuangalia games ambazo mainly zinakuwa na udhamini wa Azam TV.
Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Ngali bado tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali za mshike mshike viwanjani. Kufahamisha nyota wa tennis Hispania Carlos Alcaraz yeye amekataa kufananishwa na gwiji wa zamani wa mchezo huo Roger Federer na kusema bado hajafikia kiwango alichonacho au alichokuwa nacho nyota huyo. Tupate undani wa taarifa.
Alcaraz mwenye umri wa miaka 21 amekataa ulinganisho huo baada ya kuiongoza Team Europe kuifunga Team World kwenye shindano la tenis la Laver Cup lililofanyika mjini Berlin nchini Ujerumani. Alcaraz amesema bado yupo mbali kutoka kiwango alichokuwa nacho Federer na matumaini yake ipo siku moja atafika kiwango chake, lakini sio jambo rahisi kufikia kwa hivi sasa. Mswiz Roger Federer alitangaza kustaafu mchezo wa tenis mnamo Septemba 2022 huku akishinda mataji makubwa ya tenis ya Grand Slam mara 20, huku kwa upande wa Carlos Alcaraz ameshinda mara 4 pekee mataji ya tenis ya Grand Slam. Carlos Alcaraz anayeshikilia nafasi ya tatu kwa viwango vya ubora wa tenis duniani kwa wanaume alimfunga Marekani Taylor Fritz kwa seti 2-0, yani 6-2 katika seti ya kwanza na 7-5 katika seti ya pili na kuipa ushindi Team Europe. Kabla ya mchezo huo, Mjerumani Alexander Zverev alimfunga Marekani Frances Tiafoe kwa seti 2-1, yani 6-7 katika seti ya kwanza mara baada ya kwenda katika tiebreak na kupoteza kwa 7-5, na seti ya pili na ya tatu akapata ushindi wa 7-5, 10-5, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Carlos Alcaraz kucheza kwa msimu huu, ile hali mpaka sasa ameshinda mataji mawili ya tenis ya Grand Slam ya Wimbledon pamoja na michuano ya wazi ya Ufaransa mwaka 2024.
Naam, kabla ya kuhitimisha nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo usiku huu. Ni Azam dhidi ya Simba Mzizima Dabi Alhamisi hii ni Amani Complex, bodi ya ligi yatoa neno. Wananchi Yanga ya wasili jijini Mbeya tayari kwa mchezo wake dhidi ya Ken Gold Jumatano hii. Na coach wa Real Madrid Carlo Ancelotti asifu kiwango cha timu yake, ataja siri ya kutopoteza michezo 38 mfululizo. Naam, nikushukuru kwa kuungana nasi leo katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdalla Chikanta, usiku mwema.